Leo tena nataka nikuongeze ushahidi zaidi ili uhakikishe ya kwamba ule wakati wa vita kuu ya alama ya mnyama wakati ndio huu. Nashukuru sana kwamba umefuatilia masomo yote ambayo nimekuletea. Nimekuonyesha dalili na ishara mbalimbali na mambo mbalimbali kukuhakikishia ya kwamba hakika tumeingia kwa kile kipindi ambacho kimetabiriwa kwa muda mrefu kwenye maandiko matakatifu na kwenye maandiko ya roho ya unabii. Leo na kuongeza ushahidi mwingine, ndipo uondoe mashaka yoyote ambayo yamebaki ndani yako ya kwamba labda ile vita haijaanza. Hakika ni kwamba wakati wa vita kuu ya alama ya mnyama ya kuwalazimisha watu waweze kuabudu Jumapili kwa lazima na kutimiza huo unabii, ndipo Yesu arudi, wakati huo umefika. Yesu anatuambia ya kwamba dalili zote ambazo amezitaja ni za hakika, na anasema ya kwamba tuangalie dalili zile ambazo amezisema ama unabii ambao umeandikwa, na tuangalie yale ambayo yanatokea, tuyalinganishe, tuyafananishe, ndipo tujue ya kwamba hakika huo wakati umefika. Na hii ndiyo kazi ambayo ninafanya, na leo nina furaha sana kwamba nakuletea ushahidi zaidi, ndipo uweze kuhakikisha ya kwamba ule wakati umefika, ndipo ujitayarishe. Ninashukuru sana kwamba umechukua muda wako kuwa unaangalia haya mahubiri kwenye hii channel yetu. Na hivi karibuni kutawekwa na masharti na sheria na vizuizi kwenye channel kama hii yenye mafundisho kama haya, na zitafutiliwa mbali. Ila furaha yangu ni kwamba kufikia sasa macho yako yamefunguka na unajua cha kutarajia na ni lini uyatarajie haya. Hiyo ndio furaha yangu. Hata wakiondoa haya, hata wakiweka masharti ya kufuta hii channel na channel zingine ambazo zinawaangazia watu na kuwaletea nuru, hakika ni kwamba kile ambacho umejua umewaambia wenzako, mwenzako ambie mwenzake, mwenzake ambie mwenzake, na kwa jinsi hiyo watu wa Mungu watakuwa wamejitayarisha. Yesu anasema katika kitabu cha Marko 13 na mstari wa 28 na 29, basi jifunzeni somo hili kutokana na mtini. Matawi yake yanapoanza kuchipua na kutoa majani, mnatambua kwamba wakati wa kiangazi umekaribia. Vivyo hivyo, myaonapo mambo haya yakitukia, mnatambua kwamba wakati u karibu, hata mlangoni. Tuombe ndipo Roho Mtakatifu aweze kutufunulia tuweze kuelewa zaidi. Baba yetu aliye mbinguni, muda huu nauchukua kwamba Roho wako Mtakatifu aweze kunitumia na atuangazie mimi na msikilizaji wangu tuweze kuelewa mambo haya na tujitayarishe vilivyo kwa marejeo yako Yesu mara ya pili, na pia kwa vita kuu ijayo mbele zetu, vita ya sanamu na alama ya mnyama. Nimeomba katika jina la Yesu. Amina. Ishara kuu ambayo nataka nikuonyeshe iliyotabiriwa ya kwamba itatokezea, ndipo tujue ya kwamba vita ya mnyama iko karibu kuanza ama ndipo inataka kuanza, ni masuala ya kifo. Vifo vya ajabu ajabu duniani, na sio kwa kiwango cha chini bali kiwango cha juu. Hili lilitabiriwa. Kwanza neno la Mungu linatupatia faraja ya kwamba watu wa Mungu wanalazwa kwenye mauti wapumzike mpaka wimbi lipite. Kuna watu ambao Mungu atakubali ya kwamba wacha walale, wakishalala wakati wa taabu ikipita, Yesu arudi ndipo waweze kufufuliwa. Katika kitabu cha Isaya 57 na mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, mwenye haki hupotea, wala hakuna hata mmoja awazaye hilo moyoni mwake. Watu wanaomcha Mungu huondolewa, wala hakuna hata mmoja anayeelewa kuwa wenye haki wameondolewa ili wasipatikane na maovu. Wale waendao kwa unyovu huwa na amani, hupata pumziko walalapo mautini.
Pia Isaya 26 na mstari wa 20 inasema, njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Hili neno katika kitabu cha Isaya limetuhakikishia ya kwamba kipindi cha taabu kinapofika, kuna watu ambao Mungu atawaruhusu walale. Wakishalala, hili wimbi lipite, wapumzike kwa amani mpaka siku Yesu anarudi. Hili jambo limefafanuliwa zaidi na mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Last Day Events, page 255, paragraph 2 and 3. Kitabu cha Last Day Events, ukurasa wa 255 na aya ya pili na ya tatu. Wengine walisema niwe ninataja chapter. Ni chapter ama mlango wa 18 na aya ya 7 na 8, chapter 18 paragraph 7 and 8 katika kitabu cha Last Day Events. Neno la Roho ya Unabii linasema, many will be laid away to sleep before the fiery ordeal of the time of trouble shall come upon the world. Watu wengi watalazwa mautini kabla ya majaribu makali ya wakati wa taabu kuijia dunia yetu. Mtumishi wa Mungu anaendelea kusema, the Lord has often instructed me that many little ones are to be laid away before the time of trouble. We shall see our children again. We shall meet them and know them in the heavenly courts. Bwana amenijulisha mara kwa mara kwamba watoto wadogo wengi watalazwa mautini kabla ya wakati wa taabu. Tutawaona watoto wetu tena. Tutawakuta na kuwatambua kule mbinguni. Tena mtumishi wa Mungu anazidi kusema, ndipo nikufunulie zaidi katika hiyo hiyo Last Day Events, page 36 paragraph 5, ambayo ni chapter ama mlango wa 3 aya ya 19, chapter 3 paragraph 19. It is really not wise to have children now. Time is short. The perils of the last days are upon us, and the little children will be largely swept off before this. Si jambo la busara kuzaa watoto sasa. Muda ni mchache. Hatari za siku za mwisho zimetukabili. Na kabla ya hili, watoto wadogo wengi watafagiliwa na kifo. Mtumishi wa Mungu ametuonyesha ya kwamba dalili kubwa itakayoonyesha ya kwamba wakati wa taabu umekaribia sana, ama tunaelekea kwenye wakati wa taabu ijayo, vita ya alama ya mnyama, vita ya sanamu ya mnyama, ni hali ya vifo vya watoto kuongezeka. Amesema ya kwamba watoto wa watu wa Mungu wengi sana watalazwa wasikutane na huu wakati wa taabu, na anasema tutawaona mbinguni. Kundi lingine ambalo amesema ni kwamba hawa watoto wanaozaliwa sasa, wakati wa hiyo taabu kukaribia, wakati wa hii dhiki kubwa ijayo kukaribia, anasema ya kwamba wakati huo unapokaribia, watoto wengi watafagiliwa na kifo. Many little ones will be largely swept away before the time of trouble. Ya kwamba watoto wadogo wengi watafagiliwa na kifo. Pia mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba kuna watu mbalimbali ambao Mungu anajua ya kwamba hawatastahimili wakati wa taabu ijayo, Labda kwa namna moja ama nyingine watasumbuka sana. Hao Mungu anasema atawalaza wapumzike kabla ya wakati huo kufika. Kwa hivyo ni nini dalili ambayo roho ya unabii imetaja ya kwamba tukiiona duniani tujue ya kwamba oh, kumbe hii vita iko karibu kuanza? Ni hali ya kifo kuongezeka, vifo kuongezeka kuliko vifo vya kawaida duniani. Watu mbalimbali watakufa kwa mazingira yasiyoeleweka. Watu wanakufa kufa tu, watoto wanakufa bila sababu, mpaka dunia ishangae kwamba ni nini kinaendelea, mbona vifo hivi? Hili ndilo jambo tena ambalo Yesu amelitaja katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 19. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Kabla sijakuletea ushahidi wa kuonyesha ya kwamba huu wakati umekaribia kulingana na hili ambalo tumelisoma, wewe na mimi ni shahidi na tuna ushahidi ya kwamba hakika jinsi ama namna ambavyo watu wanakufa siku hizi sio kawaida. Ukiangalia tangu mwaka uliopita wa 2023 na zaidi sana mwaka huu wa 2024, mambo ya kifo yamezidi duniani kiwango cha kutatanisha na kushtusha kabisa. Watu ambao ni wazima kabisa, watu wenye afya zao, watu ambao tunategemea, labda wazee, labda wamama ama vijana ama watoto, wameenda na wametuacha tu tukishangaa ilikuwa kuaje. Hili tumelishuhudia, sio jambo geni naleta kwako. Ila sasa shida ni kwamba hapa kwetu sisi vifo vinapotokea tunalia, tunazika, tunasahau na tunaendelea tu. Siku hizi ni matanga kila mahali, kila mahali. Acha nikupeleke kwenye nchi ya unabii ambayo ni nchi ya Marekani. Wacha tuulize dunia ituambie ya kwamba je, huu wakati ambao ulitabiriwa umefika? Na kuletea ripoti siku 7 zilizopita ambayo ni mwezi huu wa 7 2024. Why so many dead? Mbona watu wengi wanakufa hivi? Alafu inasema shocking increase in US child mortality. What is killing the kids? Mbona watoto wengi wanakufa hivi? Hili halijawahi tokea. Ni nini kinawaua watoto? Wameshindwa kung'amua. Wameshindwa kuelewa ni nini kinachowaua watoto. Marekani hivi watoto wanakufa kukufa kwa namna ya ajabu. Na hili linatimiza neno la mjumbe wa Mungu ya kwamba watoto wengi watafagiliwa na kifo kabla tu ya wakati wa taabu kufika, kabla ya hii vita ya alama ya mnyama kuanza. Sikia basi vile anavyosema kwenye hii kilipu ya kwamba watoto wanakufa kwa namna ya ajabu, watoto wengi wengi, na sio Marekani peke yake, bali duniani pote.
If you live in a country where you pay the most for healthcare in the entire world, yet your children are dying far more often than in other developed nations, something is really wrong. A brand new study found that the rate at which kids are dying in the United States is far higher than it should be. They compared it with 16 other wealthy countries, and they found that the US surpassed every other nation.
Ripoti nyingine ndiyo hii ambayo iliandikwa miezi 7 iliyopita, ambayo inasema excess deaths explosion, vifo ama mlipuko wa vifo ambavyo ni vya ajabu ambavyo vinatokea. Ni vifo zaidi ya vile vifo vya kawaida ambavyo dunia inaelewa ya kwamba watu wanakufa kwa rate fulani, kwa kiwango fulani, lakini sasa hivi wanasema ya kwamba ni kwa viwango vya kupita kiasi, kwa namna ya kushangaza. Na hiyo ripoti inasema this is not going simply to disappear, ya kwamba huu mkondo ambao tumeuona mwaka 2023 hauwezi kuisha, sasa utazidi zaidi. Kwa hivyo mwaka 2024 ndio umekuwa mbaya tena zaidi kwa vifo vya namna hii.
Anasema excess death numbers continue to explode. Vifo vya kupita kiasi vinazidi kulipuka duniani. Vifo vya ziada, hali isiyo ya kawaida. Ripoti nyingine ndiyo hiyo, na ni ya mwezi wa Aprili 2023. Ilisema CPN News, taarifa ya CPN ya kwamba a spike in mysterious deaths. Why are young people suddenly dropping dead worldwide? Kwamba vifo vya ajabu ajabu, vifo visivyoelezeka ama visivyoeleweka vingi vingi mno duniani vinazidi kutokea kwa vijana. Anasema ya kwamba watoto vijana wanaanguka tu na kukufa, yaani wanakufa kukufa. Hiyo ni ripoti ya mwaka uliopita 2023, na 2024 ndipo iko mbaya zaidi. Ripoti nyingine ndiyo hiyo ambayo inasema ya kwamba vifo vya mwaka 2023 vimeshtusha dunia. Excess deaths in 2023. Mwaka wa 2023. Nakumbuka ndio mwaka ambao nilikuonyesha dalili za kuonyesha mwisho wa rehema kwa Wasabato zilianza katika ile clip ya mwisho wa rehema kwa Wasabato. Hizo dalili zote zilifanyika mwaka wa 2023. Mwaka huo huo wa 2023 ndio huu unaosema ya kwamba vifo vya ziada, excess, kupita kiasi. Na anasema ya kwamba ni kiasi cha zaidi ya 20% ya vifo vya kawaida. Na hivyo vifo wameangalia Marekani, wameangalia Uingereza na duniani pote, na vimeshika watu wa vizazi vyote, wazee, vijana na watoto. Na anasema cha ajabu ni kwamba hakuna anayezungumzia hili. Hata vyombo vya habari haviripoti haya. Wanasiasa na vyombo vya habari havijaliangazia hili swala ipasavyo. Ni jambo la unabii, na nashukuru Mungu ya kwamba limeangaziwa kwa namna hiyo, ndipo mtoto wa Mungu aweze kuelewa ya kwamba yaliyotabiriwa hakika yametimia.
Warm welcome to today's talk, Wednesday the 15th of November. Now we're looking at information today from the United States, from the life insurance industry, that shows deaths in young adults in 2023 so far are 20% above what we would expect. So quite a high increase, and they do use quite strong words like the numbers are alarming, and I'll put the link to the news outlet in the description. So this has somewhat caught the insurance industry off guard, and of course these guys are interested because it costs them a lot of money. The insurance payouts are higher than they would want, because it is an industry, and I'm not knocking that. Life insurance is necessary. Just to give you some examples here, 15 to 19-year-olds, the percentage difference from 2019, well, a little lower, well, about 1% in 2018, up 1%, but that's just fluctuation. Okay, we could argue about the pandemic being a little higher, but January to May in 2023, 24% increase. 30 to 34-year-old age group, again, the difference from 2019, and again, January to May, 23% increase so far for 2023. It's persisting. 40 to 44-year-olds, percentage difference, again, 2023 so far, January to May data, 25% increase. And it just seems incredible to me that this is not at the top of the political agenda and the mainstream news agenda.
Kuna wengi tunaowajua ambao tutawaona tu na macho yetu tu wakienda tu kwa namna isiyoeleweka. Labda ni wazee, labda ni vijana, labda ni watoto, tutawaona tu wakienda kifoni. Wanatuacha na maswali ya kwamba imekuwa kuaje. Bwana asifiwe kwa sababu anaelewa udhaifu wa kila mmoja wetu. Anajua uwezo wa kustahimili wa kila mtu na anaheshimu hilo sana. Mungu akiamua ya kwamba fulani apumzike, hatuna swali.
Hatutapinga vile alivyopinga Hezekia na mwishowe akaharibu. Tutakubaliana na chochote kile ambacho Mungu ataamua. Ikiwa ni watoto wetu watapumzishwa, tutasema Bwana asifiwe, tuonane katika asubuhi ya ufufuo. Na zaidi sana ni ufufuo maalum, muda mchache tu kutoka sasa. Hautachukua muda mrefu. Hiyo dalili weka tiki ya kwamba imetimia. Na kuleta kwa dalili nyingine ambayo inaonyesha ya kwamba wakati wa vita kuu ya mnyama imeanza. Ni jambo gani lilitabiliwa ya kwamba likionekana hivi ujue ya kwamba kumbe wakati wa alama ya mnyama umefika? Ni jambo ambalo kwa Kiingereza linaitwa true and false revival, uamko wa kweli na uamko wa uongo. Nitakusomea vile ambavyo limeandikwa ndipo uweze kulielewa, maana huu unabii uliandikwa na sasa umetimia. Sasa nakupeleka kwenye ambapo limeandikwa ndipo nikuonyeshe ushahidi ya kwamba hili nalo limetimia. Limeandikwa katika kitabu cha Early Writings, maandishi ya awali ya Dada White, ukurasa 261 aya ya kwanza. That is Early Writings, page 261, paragraph 1. Hiyo ni Early Writings chapter 61 ambayo inaitwa A Firm Platform, aya ya 4. Jukwaa lililo imara, aya ya 4. Neno la Roho ya Nabii inasema, I saw that God has honest children among the nominal Adventists and the fallen churches. And before the plagues shall be poured out, ministers and the people will be called out from these churches and will gladly receive the truth. Satan knows this, and before the loud cry of the third angel is given, he raises an excitement in these religious bodies, that those who have rejected the truth may think that God is with them. Kwa Kiswahili ndipo nikuelezee zaidi. Niliona kwamba Mungu ana watoto wa kweli miongoni mwa wajiitao Waadventista na katika makanisa yaliyoanguka, na kabla ya mapigo kumiminwa, watumishi na washiriki wataitwa waondoke kwenye haya makanisa, na kwa furaha wataipokea kweli. Shetani analijua hili, na kabla ya kilio kikuu cha malaika watatu kutolewa, anaamsha msisimko ndani ya haya madhehebu, ili wale walioikataa kweli waweze kudhani kwamba Mungu yu pamoja nao. Kwa hivyo shetani atakapoona ya kwamba wakati ambapo Mungu analiamsha kanisa, wakati huo umefika, Mungu aweze kuliamsha kanisa liweze kuwaita watu wa Mungu watoke Babeli, akiona ya kwamba huu uamko wa Mungu umekaribia, kwa sababu anajua, analeta a counterfeit, analeta msisimuko wa uongo ndani ya madhehebu fulani fulani, ndipo watu waseme, si kweli Mungu yuko nasi, Mungu yuko kwenye hizi ibada zetu. Ndipo ule uamko wa kweli ukifika, waseme, ah, hata kwetu Mungu yuko. Hili linafafanuliwa zaidi ya kwamba sio makanisa yote yatakuwa na hii false revival, ni makanisa machache ambayo shetani atateua, na nitakuonyesha. The Great Controversy, page 464 paragraph 1. Yaani ndio kitabu cha Great Controversy, ukurasa wa 464 paragraph ya kwanza, ni chapter 27 ambayo inaitwa Modern Revivals, paragraph 9. Before the final visitation of God's judgments upon the earth, there will be among the people of the Lord such a revival of primitive godliness as has not been witnessed since apostolic times. The Spirit and the power of God will be poured out upon his children. At that time, Many will separate themselves from those churches in which the love of this world has supplanted the love for God and His word. The enemy of souls desires to hinder this work, and before the time for such a movement shall come, he will endeavor to prevent it by introducing a counterfeit. In those churches which he can bring under his deceptive power, he will make it appear that God's special blessing is poured out. There will be manifest what is thought to be a great religious interest. Multitudes will exult that God is working marvelously for them when the work is that of another spirit. Kwa Kiswahili, kabla ya hukumu za Mungu kuiangukia dunia, kutakuwako miongoni mwa watu wa Bwana mwamko halisi wa utauwa ambao haujashuhudiwa tangu enzi za mitume. Mungu atawamwagia watoto wake roho wake na nguvu zake. Wakati huo wengi watajitenga na yale makanisa ambamo kuipenda dunia kumeondosha upendo kwa Mungu na neno lake. Shetani anaazimia kuizuia hii kazi, na kabla ya wakati wa hii kazi kufika, atajitahidi kuizuia kwa kuanzisha mwigizo ndani ya makanisa yale anayoweza kuweka chini ya nguvu zake za udanganyifu. Atafanya ionekane kana kwamba mibaraka spesheli ya Mungu imemwagwa humo. Itaonekana kana kwamba humo kuna mwamko wa kuipenda dini. Watu wengi sana watafurahi kwamba Mungu anawatendea maajabu, na kumbe hiyo ni kazi ya roho mwingine. Wakati ambapo Mungu anaenda kuliamsha kanisa ili lionyeshe utauwa halisi, uungu wa kweli, primitive godliness, Ukristo, tabia ya Kristo hakika vile ilivyo. Huo wakati unapofika, shetani atajua ya kwamba huo wakati umefika, na yeye ataanzisha mwigizo ndani ya makanisa fulani fulani yale anayoweza kuweka chini ya udanganyifu wake. Kwa hivyo kumbe sio madhehebu yote na sio makanisa yote ambayo shetani anaweka chini ya udanganyifu wake. Na haya sio makanisa ya Wasabato, imagine. Kuna madhehebu ambayo sio ya Wasabato ambamo kuna watu waaminifu wa Mungu ambao wamejitolea kushika neno la Mungu kulingana na vile ambavyo wamejua. Ile nuru ambayo wamepokea, ile nuru ambayo imefunuliwa kwao, wanaishika na kuifuata, na inakuwa vigumu kwa shetani kuwaweka chini ya udanganyifu. Hao ndio wale Mungu atasema, tokeni kwake enyi watu wangu. Sio madhehebu yote ambayo yatakuwa na false revival, ni madhehebu machache yale ambayo shetani ameshika kabisa, yale tunayoita makanisa yaliyoanguka ya Babeli. Atafanya watu huko washike dini, yaani waonekane ni waaminifu, wanapenda Mungu, wanapenda neno lake, wanapenda ibada, ndio hao kwenye ibada, ndio hao kwenye shughuli za kidini. Yaani kutaonekana tu mwamko ndani ya hayo makanisa. Hata ninaposema hivyo ushaanza kuona kwamba haya mambo yametimia. Kwa mfano ukiangalia kanisa ambalo naweza kukupatia kama namba 1 ni kanisa la Kikatoliki. Hakika ni kwamba siku za hivi karibuni kumekuweko na uamko wa kupenda dini katika kanisa la Katoliki. Watu wanaonekana kupenda dini, unawaona hata kama ni wamama wamevaa zile uniform, kila siku wameenda sijui ni jumuiya mahali fulani, wanaenda sijui ni kwa parish, wanakutana kwa manyumba, wana bidii. Alafu wamefungua makanisa, makanisa, makanisa mapya kila mahali. Wamejitolea kweli. Kumekuweko na mwamko wa ajabu siku za hivi karibuni.
Na sio huo ushahidi tu ambao nitaweka mbele zako. Wacha dunia yenyewe ituambie ya kwamba je, kanisa la Wakatoliki limekuwa na uamko? Katika hii clip ambayo iliandikwa wiki 4 zilizopita na jarida la EWTN News la Marekani inasema Booming Catholic Faith in Kenya. Natumia Kenya kwa sababu hapo ndipo nipo. Na wewe katika nchi yote ile ambayo uko utaona hili kwamba linatimia, kwamba Ukatoliki ukweli umeamka duniani. Wamekuwa na uamko fulani. Anasema ya kwamba Booming Catholic Faith in Kenya, Kenya's Booming Catholic Church. Na hiyo klipu inaelezea kweli ni kwa nini kanisa la Katoliki limekuwa na uamko sana katika taifa la Kenya. Kwa hivyo kanisa la Kikatoliki katika taifa letu la Kenya, mpaka hapa kijijini ambapo mimi naishi, nimeona jinsi ambavyo huu unabii umetimia. Ndipo wakati ule utakapofika, watu watasema ya kwamba sisi ndio wa kweli, maana tumeona maajabu ambayo Mungu ametutendea. Na hata kuna miujiza na maajabu ambayo hao mafata wanafanya kwenye maparish kuombea watu, na hakika wanasaidika. Usiwaone hivi hivi. Ukweli huu wakati ambao unabii ulisema umefika. Ukiona kwenye hii kilipu ambayo nataka kukuwekea uisikie, inasema ya kwamba idadi ya Wakatoliki imeongezeka sana duniani. Wakatoliki wameongezeka mno. Alafu na inaendelea kuongezeka duniani. Ukiangalia kwenye hii kilipu utamsikia huyo padri akisema ya kwamba kitu ambacho kimefanya kanisa la Katoliki kuweza kugrow ni kwa sababu kumekuweko na ile tunaita religious interest. Ni karibu tu akoti mambo ya Dada White. Anasema katika parish watu wanafundishwa vizuri, kuna uimbaji mzuri, Kuna praise and worship nzuri, mipangilio mizuri ya ibada. Alafu anasema kuna makundi mbalimbali yametengenezwa kwenye community, watu wanakutana katika manyumba kuomba, kusaidiana na mambo mengine mengi ambayo anaelezea ya kwamba unaona hakika kweli kwamba it's a great religious interest. Uamko umeingia kwenye kanisa la Kikatoliki. Wacha usikie wenyewe wanavyosema.
Of Catholics worldwide is on the rise. That is according to statistics highlighted by the Vatican last week. The figures shared by Fides News Service show there were over 15 million more Catholics at the end of 2018. The most recent year numbers are available compared to 2017. The growth was spread across all continents, with an increase of 94,000 Catholics in Europe, 177,000 in Oceania, 1.8 million in Asia, 4.5 million in the Americas, and 9.2 million in Africa. Joining me now on Skype to talk more about the dramatic growth of the church in Africa is Father Don Bosco Anyala, editor-in-chief of ACI Africa. Father, welcome back. So good to see you again. As the number of Catholics increase worldwide, the figures in Africa really stand out. Why do you think there's such an increase there?
Associations of lay people have been formed at the parish. So there is a Catholic Men Association, the Catholic Women Association, there are youth, and this helps people to remain together in solidarity and practice their faith. Combine this with a liturgy that is so vibrant, that fosters praise and worship, which speaks to the African heart of expressing gratitude and joy to the Almighty God. The fact of small Christian communities, which seems unique to Africa, that a number of families, could be 5, could be 6, could be 10, form small communities that is not just about meeting on Sunday with the larger congregation. They are able to meet during the week. They pray together. They share the challenges they have as families. They know each other very well, and they reach out to each other at that level. Therefore, their faith practice becomes relevant, not just meeting on Sunday, but across the week and every day they are participating in worship together.
Madhehebu mengine ambapo kumekuwepo na uamko kuonyesha ya kwamba hakika ule wakati wa unabii umetimia ni makanisa ya Kipentekoste ama charismatic churches.
Pentecostal churches, charismatic churches, haya makanisa ya kiroho ama haya makanisa ya walokole. Haya makanisa, ukweli ni kwamba uamko umekuwepo wa ajabu. Watu wameamkia dini. Yaani mpaka wanaona ya kwamba sisi Wasabato tumelala tu, na hata wanataka watuhubirie, hata wanataka watuombee. Wanaona hatujui kuomba, tumelala, hata hatujui kuhubiri, tunatakikana kuhubiriwa. Yaani wamekuwa na muamko. Wanasema ya kwamba Mungu ametutendea, na haya ndiyo mambo ambayo yanasikika mle. Hata ukiona kwenye mapango yao kila mahali, mapango ya mahubiri, posters, unaona tu revival, revival, prophet fulani, revival, revival, miracles. Hayo tu ndio unayoyaona. Na hakika watu wameshika dini. Hayo yanaonyesha nini? Yanaonyesha ya kwamba ule wakati wa uamko halisi kwenye kanisa la Masalio, watu waweza kudhihirisha Ukristo wa kweli, tabia ya kweli, kwa sababu ya kushika kweli. Huo wakati umefika. Na huo wakati unafika kipindi ambapo alama ya mnyama nayo inataka kuanza kazi. Ishara tosha ya kwamba hakuna wasiwasi kwamba haya mambo ni bahati nasibu. Huo wakati umefika.
We ought to praise God with everything we've got. Somebody needs to give
Kwenye ripoti ya Premier Christianity ya mwaka 2022, hiyo ilikuwa mwaka wa 2022, lakini mwaka wa 2023 na 24 sasa ndipo huo uamko uko zaidi. Anasema inside fastest growing religious movement on earth. Haya madhehebu yaani yamenawiri, yamestawi na yamekuwa kwa kasi ajabu kwa hii miaka ambayo tumefikia. Alafu kwa hii klipu ya pili nasema why charismatic churches grow fast. Ni kwa nini haya makanisa ya kiroho ya walokole yamekuwa sana? Cha ajabu ni kwamba anaelezea akisema ya kwamba ni kwa sababu kuna msisimuko kwa haya makanisa. Lile lile neno ambalo linapatikana katika Early Writings page 261 paragraph 1 ya kwamba shetani ataanzisha ana excitement, msisimuko ndani ya haya makanisa mpaka watu waseme ya kwamba hakika ndani ya makanisa yetu Mungu ametutendea, Mungu ananitendea, Mungu ametutendea kwa namna ya ajabu. Hata haya ninayoyasema huwa unayasikia kila siku. Bwana amenitendea, Bwana ametutendea, Bwana atakutendea, na hakika Bwana anatenda, kwa sababu wanasema mambo ya ajabu yanafanyika kwenye haya madhehebu. Kuna msisimko na muamko wa ajabu ndani ya makanisa ya walokole ama ya Kipentekoste.
In 1900, there were no Pentecostals, nor were there any Charismatics. Today, there are well over 600 million Pentecostal and Charismatics in the world. Why has it ballooned so much? How can we have so many Charismatics on the planet, Pentecostals? And I'm lumping them together. I'll tell you why that I'm putting them together. But why is that? Well, the allure, the excitement, the atmosphere that you can just use props and do things and say things. You can have fun if you're the pastor on stage. It doesn't matter what you say, how you do it. All of this is just to bring people in.
History in the making. We in history in the making. Help me everybody. Oh!
Ishara tosha ya kwamba kipindi kilichotabiriwa ya kwamba Mungu anaenda kuleta uamko wa kweli ndani ya kanisa lake. Wale wachache wanaompenda Yesu ndani ya kanisa la Masario watadhihirishwa. Atakayewadhihirisha ni Mungu mwenyewe, awawekee muhuri wake na aseme ndio hawa, here they are, here are they. Awatume waanze kupeana kilio cha mwisho. Huo wakati umefika. Na shetani amelitambua hili, ndio maana unaona ameanzisha msisimuko ndani ya haya makanisa ambayo nimeyataja. Kwa hivyo weka tiki ya kwamba huu nabii umetimia ukiona na macho yako. Ni jambo gani tena la tatu naleta mbele zako kwamba ni dalili tosha ya kwamba vita kuu ya alama ya mnyama inataka kuanza? Katika lile somo la mwisho wa rehema kwa Wasabato, nilikuonyesha ya kwamba unabii wa roho ya unabii ilisema ya kwamba ndani ya kanisa la Waadventista mara tu kabla ya rehema kufungwa, na rehema kufungwa ndio mwanzo wa Sunday law ama alama ya Jumapili kulazimishiwa watu, kutakuwa na densi katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Neno la roho ya unabii inasema mkiona hizi dansi na muziki na kelele na mambo yasiyokubalika, mambo ya kukera ndani ya kanisa, mtambue ya kwamba huo wakati umefika. Nilikuonyesha ya kwamba haya mambo yalifanyika mwaka wa 2023. Kama hukuangalia hiyo video, iangalie kwanza. Nataka nikuonyeshe ya kwamba haya mambo niliyokuonyesha kwamba yalifanyika mwaka wa 2023, 2024 ndio imekuwa mbaya zaidi. Kuonyesha ya kwamba hakika mlango wa rehema kwa Wasabato utafungwa wakati wowote, na mlango wa rehema kufungwa ni ndio mwanzo tena wa mambo ya swala la alama ya mnyama. Nataka nikuonyeshe mambo machache, na kabla sijakuonyesha, labda hukusoma kile ambacho nakuambia, ni katika kitabu cha Selected Messages page 36 paragraph 2. Second Selected Messages page 36 paragraph 2 anasema, every uncouth thing will be demonstrated. There will be shouting with drums, music and dancing.
Ya kwamba mambo ya kukera sana yatadhihirika kanisani. Kutakuwemo kupiga nduru na ngoma, muziki na kucheza densi. Haya mambo yakionekana ndani ya kanisa la Waadventista, ujue ya kwamba mwisho wa rehema ndio huo umetukabili. Na ujue ya kwamba vita ya alama ya mnyama ndio hiyo inataka kuanza. Maana hivyo vitu vinafanyika wakati mmoja. Haya mambo tumeyaona mwaka uliopita. Mwaka huu wa 2024 tena umekuwa mbaya zaidi. Na yale yanayoonekana ambayo nimekuonyesha ni machache tu. Yale ambayo hayajaonyeshwa uone video zake, maozaoza mabaya zaidi ya muziki wa densi na kelele kanisani mwa Wasabato. Yaliyofichika ndio mengi kuliko yaliyodhihirishwa. Naanza na Nigeria. Amini usiamini, kanisa ninalo kuonyesha hapa ni kanisa la Sanctuary Victory Seventh Day Adventist Lekki huko Nigeria. Kwenye ibada yao ya Sabato hii iliyopita ya tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu, yaani hii Sabato ya juzi, walikuwa na ibada kanisani mwao ambapo hauwezi amini kwamba ni kanisa la Seventh Day Adventist. Wanaimba kama walokole, wana dance, muziki, ngoma nzito nzito zile ambazo Dada White alitabiri, na kelele na kunena kwa lugha, mpaka maombi kama ya walokole wa Pentekosti, mpaka kuanguka chini, ibada chafu ambayo nasikitika kukuonyesha. Vumilia tu uangalie, ndipo uridhike ya kwamba hakika tumefika kwenye kipindi ambapo rehema kwa Wasabato itafungwa wakati wowote na vita ya mnyama ya ibada ya Jumapili iweze kuanza, Yesu arudi. Ni video ndefu sana, lakini nitaikatisha katisha ndipo uone hizo sehemu zote. Ukitaka kuiona, iko kwenye mtandao wao wa YouTube na kwa website yao, iko kwa YouTube. Ndio hiyo kwa YouTube, unaweza tazama mpaka mwisho.
Welcome to VBC 2024, Manifesting the Unshakable Kingdom.
Are you ready? Raise them, raise them, raise them, raise them, raise them. Aya. Aya. Everybody go. It's amazing what the Lord has done. Come and see what the Lord has done. As he shocked you, now so he shocked me too. Come and see what the Lord has done. Come and see what the Lord has done. Testimonies all the way. As he shocked you, now so he shocked me too. Come and see what the Lord has done. Give me chance, oh, I want to praise everybody. Give me chance, oh, I want to praise my God. Clear the road, oh, I want to praise my God. Give me space, oh, I want to praise my God. My testimonies, èmi ò lè dúpẹ́ tán. My testimonies, èmi ò lè dúpẹ́ tán. I said, give me space, oh, I want to praise my God. Oh, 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 oh. Ó yá, nawọ́ ẹ sókè, nawọ́ ẹ sókè, nawọ́ ẹ sókè. Ta ló tó bá Ọlọ́run jà, ta ló tó? Okay.
Two. Ezebu. See, Reza. Reza. I can see. Aya. Reza. Eze. What mama must? What mama must? I can see. I can tell. Aya. Ó yá sọ pé I can carry my body. Ẹ̀mí mímọ́ ẹ ṣé. I can carry my body. Ẹ̀mí mímọ́ ẹ ṣé. Ó yá carry body o.
I can carry my body.
I can carry my body o. Money go carry body o. Money go carry body o. Orúkọ tó gbà mí là ó, tó múrùn mi dùn tó pa mí lẹ́rìn ayọ̀. Ọlọ́run. Everybody do like this. Everybody. Everybody. Everyone. Everyone. Everybody. Nítorí pé Jésù ní balógun ọkọ̀ mi dẹ̀ mi. Ṣé ni máa yọ̀, ṣé ni máa jó? Èmi táyé mi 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 tọ́lọ́run ò jẹ́ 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 kó. Fún ṣe ni máa yọ̀ bẹ̀rẹ̀bẹ̀rẹ̀ mú jójó. Ṣe ni máa yọ̀. Ó yá nawọ́ ẹ sókè, nawọ́ ẹ sókè, ó yá sọ pé Olúwa, Olúwa. The way you show me mercy, e no dey anywhere. Ooh. Only you are God, oh. It's only you, it's only you. Only you, it's only you. Only you. Only you are God. Jesus Christ, the Son of God. You are more than enough. More than enough for me. Oh. Yeah. May all your prayers since January, you say amen 3 times in the name of Jesus Christ. The Bible says, unto him that heareth prayers shall all flesh come. To him, Peter said, unto who shall we go? Unto you, because we know you have the word of life. All your prayers since the month of January till now, as this month is rounding up, as you enter into the month of August, enter into their manifestations. The Bible says, let my prayers come before thee, O God, as incense, and the lifting of my hands as evening sacrifice. Lord, prepare me sanctuary, pure and holy, Sánmọ̀ dúró sókè kò jábọ́, ọ̀rọ̀ rẹ̀ ló gbé dúró Ọlọ́run. The Bible says he upholds all things by the words of his power. Have you ever imagined that what is holding the skies from falling? Have you ever pondered what is holding the sun from falling? The Bible says he upholds all things by the word of his power. Oh Lord my God, when I know some wonder, consider all thy works, thy hands at me. Holy Spirit of grace, thank you. I see the stars. I was someone lickbele, lickbele, thy power through the universe. Then sings my soul. Sing it to him. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ayé mi bọlá fún ọ. Ọba tó ní mí, tó dá mi, tó mọ̀ mí o. Ọba tó ní mí, tó dá mi. I said, lift your hands, not your phones. Lift your hands and bless him. That's how to bless him. Because God the Spirit is, he has passed reasoning. God is in a place where reasoning cannot go. It will take your spirit man to connect to God. Can you open your mouth and sing to him in the spirit? Come on, somebody make up your mind to touch him tonight. Make up your mind to worship him in spirit and in truth. It's not about your favorite song. It's about this personality called God. Let worship rise in this room. Let worship rise in this room. Let the river of worship flow through you tonight. I'm waiting for you. I'm waiting for you. I'm waiting for you. Somebody bless him. Somebody give him praise. Yes, we love you, Lord. We love you, Jesus. Koramarana Sania. Estoperedie koperana nataliene. Oh, Father, I love you. I worship and adore you. So I've come to glorify your name in all the earth. Lift your hands and glorify his name tonight. Glorify.
Tonight, glorify here Arado Celia Palada. Darling Jesus, this boy here loves you. I worship and adore you. I've come to glorify your name. Kavarado Celia Porodiase. Lift your hands and tell him tonight, we've come to glorify. Say, Lord, we've come to glorify. Lift your hands and tell him tonight, glorify. You know, sweet Holy Spirit, I worship and adore you. My point tonight is to glorify in the lift your hands, my friends. Glorify him tonight.
So we have like special children. We have the Victory Dancing Group and
Slash kids.
we have a lot of Michael Jacksons coming out too. Please wave your hand if you are a fan of Michael Jackson. Yeah.
So you don't
Yeah, I got a God, don't change with the season. No, yeah, 10,000 reasons I can believe in. Yeah, God so good, say less I'm breathing. Yeah, 10,000, 10,000, I'm a believer. Oh, yeah, I got a God, don't change with the season. Yeah, 10,000 reasons that I can believe in. Yeah, God so good, say less I'm breathing. Say less, yeah, 10,000 reasons. Oh, yeah, ACA, that's the law. No sheriff in it. I'ma get finished it. I got a God, don't change with the season. Yeah. 10,000 reasons I can believe in. Yeah. God so good, say less I'm breathing. Yeah. 10,000, 10,000, I can believe them all. Yeah. I got a God, don't change with the seasons. No. Yeah. 10,000 reasons I can believe it. Yeah.
Kundi la pili ambalo linatimiza unabii ni hili kundi la Tamarind Avenue SDA Church, California.
We're so delighted to have you here today. Sorry, I'm out of breath. Sorry. Okay. Anyway, my name is Raven. I am the youth leader of here, Tamarind Avenue Seventh-day Adventist Church. We appreciate everybody for coming out. Now, let's get back to the program.
Let's go. Come on.
Nakuletea tena kundi lingine kutoka Florida ambalo ni Plantation SDA Church Florida. Waone nao jinsi ambavyo wanatimiza unabii.
Yeah. Let's go. Come on. Everybody get your hands up. We got the V-I-C-T-O-R-Y. Ladies.
I thought I lost, but actually I won.
For by his blood, we all have overcome.
We all have overcome.
There is no failure.
No failure.
Our God can never lose.
Can never lose.
Hey, and that same power, it now belongs to you. Now it's time to celebrate, all banners raised.
I got the victory, the victory.
Because the devil is defeated and God be praised.
I got the victory, the victory.
Every situation I face, I win.
I got the victory, the victory.
Yeah. And everything works for my good in the end.
I got the victory,
Ladies, say,
I was on my way to a burning hell.
Lord, he had my life set up to fail.
The devil, he had Set up to fail.
Hey, ooh, my God, triumph, overcome, tread upon.
who causes me to triumph, Wow.
Now it's time to celebrate, all banners raised.
I got the victory,
Get 'em up, because the devil is defeated and God be praised.
I got the victory,
Hallelujah. Every situation I face, I win.
I got the victory, the victory.
And everything works for my good in the end.
I got the victory.
Yeah. Listen.
What? What? Praise God. Put your hands together for Ambassador. You praise. That was amazing. So
Video inayofuata nilikuonyesha, niliweka kwenye video moja ya mahubiri ambayo nilifanya siku chache zilizopita, lakini kwa sababu ni ya mwaka huu wa 2024 nataka nikuonyeshe jumla yake. Narudia hii video ya vijana walipokuwa wanafanya mahubiri ya hadharani huko sokoni kabisa, mahubiri ya hadharani, uone vile walivyokuwa wanakatika dansi kabisa, uone vile ambavyo walikuwa wanafanya maajabu ya kutimiza neno la unabii.
Happy Sabbath, everyone.
Na kupeleka katika nchi ya Brazil, nayo uone vile hii ibada inavyotimiza unabii wa roho ya unabii, kuonyesha ya kwamba kipindi hiki ambacho nakuhakikishia kwamba kimefika, hakika kimefika.
Inayofuata niliiweka kwenye mahubiri mengine hivi karibuni, lakini nairudia kwa sababu nataka nikuonyeshe jumla ya mambo ambayo yametokea 2024. Ni ya South West Conference, ile ambayo mliona tena mwaka uliopita jinsi ambavyo walikuwa wanakatika na madramu na muziki wa densi kwenye makambi. Mwaka huu nilikuonyesha kwamba wameleta watu ambao hata wananena kwa lugha, ndio hao.
Let's bless him, Lord. Bless your name. Thank you, Jesus. Thank you, God. Oh, come on, shout unto God. Come on, shout unto God. Come on, give him the highest praise. Come on, shout out hallelujah. I need you to put your atmosphere in check and shout out hallelujah. Let the devil know you can't get in this space. You can't get in this space. This is a space of healing. This is a space for deliverance. This is a space for promotion. Anybody glad? Say yeah. Oh, I feel the presence of God. I feel God's presence. Great God, we extol you. I'm sorry, I didn't mean to come out here like a mad woman.
Video nyingine inayofuata tena ni ya kutoka Toronto huko ng'ambo. Hili ni kanisa la Seventh Day Adventist, linaitwa Toronto East SDA Church. Waliweka huko watu kufanyia ibada huko ndani ambao sio wa Sabato. Hawa watu walipokuwa wanafanya ibada yao, Waadventista wa Sabato walikuwa huko ndani, na wakaiweka ikawa a live stream kwa channel rasmi ya YouTube na Facebook ya kanisa hilo la Toronto East Seventh Day Adventist. Wali live stream, waliweka hiyo ibada ya watu wasio wa Sabato kwenye channel rasmi ya kanisa kuonyesha ya kwamba waliidhinisha kilichokuwa kinafanyika. Na Waadventista ndio walikuwa ndani ya hilo kanisa, kwenye hiyo ibada Waadventista walikuwepo. Hata kiongozi mmoja wa kanisa ndiye aliwakaribisha, ndiye aliwaombea, ndiye alikuwa anawaongoza jinsi ya kuimba na kufanya hiyo dance yao, Waadventista wa Sabato.
Everybody clap your hands. Aye, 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 aye. Everybody clap your hands. Everybody clap your hands. Aye, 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 aye. Everybody clap your hands. Did y'all come here to have church tonight? Did y'all come here to praise your God? Aye, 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 aye. Aye, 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 aye. Aye, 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 aye. Sometimes you gotta let a song come out of your belly. Sometimes you gotta let a song come out of your spirit. Ay, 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 ay. Ah. Now let me hear the clapping sounds of the people. Everybody clap your.
Baada ya kanisa la Waadventista duniani kulalamika eti hiyo ni nini mmefanya, pastor alitokezea na statement akasema ya kwamba sisi tunashirikiana na makanisa mengine tufikie jamii. Anaongea tu kwa kiburi. Pastor anazidi kusema ya kwamba huu ushirikiano wao na community, sasa wanataka wapendeze jamii, imeleta watu wengi kanisani na hata zaka na sadaka imeenda juu. Anasema wamekusanya pesa na wamekuwa na idadi ya washiriki. Kikundi ambacho nakuletea ni kundi cha waimbaji ambao wanaimba kanisani wakiwa wamevalia kwa ajabu. Sitaki hata kusema, we waone hapo ni kanisa la Seventh Day Adventist. Hao vijana wako hapo mbele wanaimba mpaka hata nguo za ndani zinaonekana. Ndio hao.
There's no God like Jehovah.
Go on, stand up.
There's no God like Jehovah.
There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah.
There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah.
There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah.
Behold, holy God,
riding on a cloud, riding like the sun, at the trumpet's call.
Lift your voice,
it's the end. Out of Zion's
Out of Zion
salvation comes. Oh, Jesus. Woo. Jesus.
Kwa hivyo unabii unaoonyesha ya kwamba mwisho wa rehema kwa kanisa la Wasabato umekaribia ama hata labda umefika, sijui, kwa sababu haya matendo sio ya kawaida na mengine ambayo nataka nikuonyeshe. Unabii mwingine ambao unaleta mbele zako ni unabii wa kuonyesha ya kwamba je, kanisa linapokaribia kuingia kwenye vita ya alama ya mnyama, kanisa kabisa linapoingia kabisa kwenye vita ya alama ya mnyama ama sanamu ya mnyama, litaonekanaje? Neno la unabii la roho ya unabii la Dada White nasema, ukiona hali fulani ya kanisa ambayo nitakuonyesha, eti mkiona tu kanisani mjue ya kwamba image of the beast imeanza kazi ama inaelekea kuanza kazi. Ni unabii gani huo? Ni picha gani itaonekana kwenye kanisa ambalo litakuwa linaingia kwenye vita ya sanamu ya mnyama? Neno la unabii la Dada White linasema kanisa la masalio la Seventh Day Adventist, wakati ambapo linaenda kukabiliwa na kazi ama vita ya sanamu ya mnyama, litaonekana kama kanisa linaloelekea kuanguka, vile ambavyo makanisa ya Babeli ama Babylon yalivyoanguka. Litaonekana kama kanisa kabisa ambalo linaelekea kuanguka kama yale makanisa mengine yalivyoanguka. Haya mambo yanapatikana wapi? Katika kitabu cha Selected Messages Book 2 page 380 paragraph 2, ambayo ni chapter 48 paragraph 13, anasema the church may appear as about to fall, but it does not fall. It remains while the sinners in Zion will be sifted out, the chaff separated from the precious wheat. This is a terrible ordeal, but nevertheless it must take place. Kwa Kiswahili ndipo nikuelezee, kanisa litaonekana kana kwamba linaelekea kuanguka, lakini halianguki. Linasalia ili hali wenye dhambi waliomo Sayuni watapepetwa na kutupwa nje. Makapi kutenganishwa na ngano safi. Hili ni jaribu la kutisha sana, hata hivyo inabidi litokee. Amesema ya kwamba kanisa, ukiangalia kutoka juu hiyo statement inayotangulia inasema, anazungumzia kanisa ambalo linaingia kwenye image of the beast. Anasema litaonekana kama kanisa ambalo linaelekea kuanguka. The church may appear as about to fall.
Linaonekana kama kanisa linaloelekea kuanguka, jinsi ambavyo makanisa ya Babeli yameanguka. Kwa hivyo kanisa la Seventh Day Adventist, kipindi ambapo alama ya mnyama inataka kuenda kufanya kazi, litaonekana kama mojawapo ya makanisa ambayo yameanguka. Vitendo na matendo yatakayo kuwepo yataonyesha kuwa ni kanisa ambalo limeanguka, lakini halianguki. Linabaki ili wenye dhambi wapepetwe watoke, liweze kubaki kanisa safi ambalo Mungu atatumia. Na je, huku kuanguka ambako anakusema ni kuanguka kwa aina gani? Acha neno la roho ya unabii liseme lenyewe katika kitabu cha Manuscript Releases volume 21 page 380 paragraph 1, ambayo ni chapter 8 paragraph 12. Anasema hivi, anaelezea kuanguka ambako anamaanisha kanisa litaonekana likiwa limeanguka namna gani. We must as a people arouse and cleanse the camp of Israel. Licentiousness, unlawful intimacy, and unholy practices are coming in among us in a large degree. And the ministers who are handling sacred things are guilty of sin in this respect. They are coveting their neighbors' wives, and the seventh commandment is broken. We are in danger of becoming a sister to fallen Babylon, of allowing our churches to become corrupted and filled with every foul spirit, a cage of every unclean and hateful bird. And will we be clear unless we make decided movements to cure the existing evils? Narudi kwa Kiswahili, Waingereza wameelewa. Inatubidi sisi wote tuamke na kulitakasa kambi la Israeli. Uasherati, upendo ulio wa haramu na vitendo visivyo vitakatifu vimeingia miongoni mwetu kwa kiasi kikubwa. Na watumishi wayashughulikiao mambo matakatifu wamo hatiani kwa kuzitenda hizi dhambi. Wanawatamani wake wa majirani zao na amri ya saba inavunjwa. Tunakabiliwa na hatari ya kuwa dadake Babeli iliyoanguka, ya kuruhusu makanisa yetu kuchafuliwa na kujawa na kila roho mchafu na kuwa makazi ya kila ndege na kila mnyama achukizaye. Na je, tutakuwa safi tusipopiga hatua na kutibu maovu haya yaliyomo? Haya ni mambo ya ajabu ambayo yametajwa hapa. Maana neno la roho ya unabii linasema tumekabiliwa na hatari ya kuwa dada yake Babylon ambayo imeanguka. We are in danger of becoming a sister to fallen Babylon. Ni kwa nini ameelezea mambo ambayo yatafanya kanisa lionekane ni kana kwamba ni kanisa ambalo linaelekea kuanguka lifanane na Babeli? Ni mambo yafuatayo, maana tumeyasoma. Amesema licentiousness, yaani uasherati, ya kwamba uasherati kipindi ambapo kanisa linaelekea kuingia kwenye ibada ya alama ya mnyama, uasherati utakithiri katika kanisa la Seventh Day Adventist. Uzinzi na uasherati miongoni mwa viongozi na washiriki utapita kiasi. Haya sina haja ya kueleza, maana unayaona. Anasema unlawful intimacy, upendo ulio wa haramu, upendo ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Unholy practices, yaani vitendo visivyo vitakatifu. Kitu kingine ambacho kinaonekana kwenye kanisa kipindi hiki ni coveting neighbors' wives, yaani kuwatamani wake wa majirani. Kingine kinachoonekana breaking the seventh commandment, kuivunja amri ya saba inayosema usizini. Na anasema wale ambao wameshikwa na hii dhambi ni viongozi, ministers, mapasta.
Na viongozi wazee wa makanisa kwamba wamepita kiasi kwa kiwango kikubwa kwenye kuvunja amri ya saba katika kanisa la Seventh Day Adventist. Makanisa yetu yamechafuliwa na matendo yasiyo matakatifu na tuko kwenye hatari ya kuwa dada yake Babeli. Kwa hivyo kanisa ambalo linaingia kwenye vita ya alama ya mnyama ni kanisa ambalo litaonekana ni kana kwamba limeanguka. Je, hili kanisa ambalo limeelezea hapa umeliona ama haujaliona? Haya matendo ambayo yametajwa hapa katika kanisa la Seventh Day Adventist siku hizi yamepita kiasi au hayajapita kiasi? Vitendo visivyo vitakatifu, upendo haramu, including upendo wa mume kwa mume na mke kwa mke, umeuona ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist. Matendo ya ecumenism, makanisa ya Seventh Day Adventist kushirikiana na madhehebu ya dunia, mpaka siku hizi nchi yetu imefanana na watu ambao ni wa makanisa ambayo yameanguka. Umeyaona haya au bado? Acha nikuwekea ushahidi mchache kwa sababu niko hapa kukuletea ushahidi. Vitendo visivyo vitakatifu vitakavyoonyesha kanisa ambalo linaelekea kuanguka, kwa sababu inaonyesha ni shetani anataka amalize kanisa nguvu, vita ikianza apate ya kwamba kanisa halina nguvu. Ndio maana haya yanafanyika. Vita vyake amevilenga kwa watu sana washikwe na dhambi mbalimbali, ndipo uwezo wa kujitayarisha uishe. Vita ya mnyama ikianza, wajikute ya kwamba kumbe hawakujitayarisha. Video ambayo nataka nikuonyeshe ni vita na mizozo ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist. Na ninaposema vita, ni vita vya kushikana shati, vya kukapana koo, kugongana mawe na viti na kila kitu. Hili ninalokuonyesha limefanyika tarehe 20 ya mwezi wa 7, ile sabato ile iliyopita ile, ndani ya kanisa mojawapo ya makanisa katika eneo la Kisii. Linaitwa Nyabigena SDA Church. Na kuweka hiyo taarifa vile ambavyo iliripotiwa kwenye runinga ya Citizen, dunia yote ikaona.
Haya, kwingineko zaidi ya watu 10 kutoka kanisa la Kiadventisti la Nyabigena wanaendelea kuuguza majeraha baada ya vita vikali kuzuka ndani ya kanisa hilo. Runinga Citizen ilifanikiwa kupata rekodi ya video wakati wa machafuko ndani ya kanisa hilo. Crispin Otieno amekuwa akifuatilia matukio hayo South Mugirango.
Ni katika kanisa la Kiadventista eneo la Nyabigena, Mugirango Kusini. Kanda hii iliyorekodiwa tarehe 20 inaonyesha jinsi Wakristo walivyofika hapa kuabudu kama kawaida yao. Baadaye kidogo mkwaruzano unaanza hapa. Mama huyu mwenye kitambaa kichwani aliyeketi chini akivamiwa na baadhi ya washiriki wa kanisa akiambiwa aondoke mara moja. Kizaazaa kinazuka hapa. Baadaye nduru inasikika ndani ya kanisa, wengi wakionekana kukimbilia usalama wao. Ebu tazama jinsi wahubiri walio na Biblia mikononi walivyogeuza kanisa hili kuwa uwanja wa vita. Wengine wakilemewa na hata kuanguka wakirushiana makonde. Kiini cha vurugu hilo ni umiliki wa kanisa. Makundi mawili yanalumbana kuhusu umiliki. Kikundi kimoja ni cha kanisa la Kiadventista asili. Kikundi kingine ni cha Nairobi Cosmopolitan Conference kilichojitenga na kanisa la Kiadventista asili, japo wote wanaabudu Jumamosi. Hasara iliyotokea hapa haisemezeki. Penuel Nyambane, mzee wa kanisa hilo kutoka mrengo wa NCC, ni kati ya wale waliohusika katika vita hiyo. Hakutarajia kwamba kutafuta chakula cha roho kungemwacha na majeraha aina hiyo.
Video nyingine ya mapigano kanisani ni ya Saika Seventh Day Adventist Church. Ndiyo hiyo, waona Wasabato wakitenda huo uinjilisti wao.
Jina naitwa John Abuko Dianga. Mimi ni mshiriki wa hili kanisa ambayo inaitwa Saika West SDA Church. Kwa siku ya leo hii jambo imefanyika, imestajabisha kwa kuwa viongozi wametoka ENF wanakuja katika hili kanisa, na hii kanisa tulikuwa na shida na tulikuwa na vita, tulipigwa vilivyo, hata wengine wamelala hospitalini with fracture ya kichwa. Nilikuwa nimepigwa mimi. Kila mwaka kanisa inafanya uchaguzi, na uchaguzi wa kanisa inapofanywa kuna kuwa na mtu ambaye ndiye anasimama kama chair, na mimi ndio nilikuwa chairman. Sasa wakati ilipofika wakati wa kuannounce huo uchaguzi, basi elder mmoja alisimama, anaitwa Elder Kiago, akasimama na fujo na akaita wengine, wakabeba pasta juu na kutupa pasta nje, na wakaanza kunipiga, wakanipiga kichwa, wakatafuta bibi yangu wakapiga elder mwingine anaitwa Masita, hata ndio huyu alikuwa Kenyatta, ametoka juzi. Shida kubwa ni hao wamekatalia katika hiyo uongozi, hawataki kutoka uchaguzi. Na sio hiyo tu, pesa iko hapa ambayo tulipokea 12.5 million, na hii pesa inatakikana igawe ya field na ya kubaki kwa kanisa. 3.77 ilikuwa ni tithe, hiyo ni zaka, na hiyo pesa ibaki hapa, hiyo pesa inapelekwa field. Lakini hiyo pesa haikupelekwa field, wengine walitaka kulalia hiyo pesa. Na sio hiyo tu, hiyo pesa ndio tumenunua hii nyumba mnayoona 7.5, hii pande hii 7.5. Na hata kununua hiyo nyumba walikuwa nataka pesa hiyo ongezwe inunuliwe 9.5, ambaye mchungaji wetu alikataa. Na hiyo inaleta shida sababu mchungaji anasimamia ukweli. Pesa hii ndio inafanya mzozo, na sio hiyo tu, na mambo ya kukua unfaithful ilitokea hapa, ndio tulipigwa hapa, ndio shida ya pesa iko, lakini sasa wanahepa kufanya kutoka kwingine. Suluhisho ni kwamba the ENF must come down and we must sit and settle the situation.
Nyingine ni ya Imara Daima kule Nairobi. Hao ni Wasabato, ona vile ambavyo wanakapana koo.
Now, leadership wrangles have rocked the Seventh-day Adventist Church Imara Daima. The church was under lock and key this morning, with a section of the faithful accusing the outgoing pastor of mismanaging funds. While it was supposed to be the pastor's farewell ceremony, disgruntled members of the church are demanding accountability from the pastor and his team. The church, which also runs a school, is said to have emptied its bank accounts under unclear circumstances. The members have demanded bank statements from the church and the school. Those keen on having today's service were forced to conduct it outside.
Tangu juma ambalo limeisha na tumefika sabato yako ya leo.
Tulianzisha shule mwaka wa 2004, 2004. Na hii shule tangu ianzishwe inalipisha pesa nyingi, lakini hizi pesa haziingii kwa miradi ya kanisa, zinaingia kwa mifuko ya watu.
Sasa suluhisho mimi naona ni afadhali shule ifungwe, tujue hatuna shule, tukae tu hivyo, sababu shule, kanisa ilianza shule itusaidie, na shule ilianza kwa isaidie wanyonge. Hii ni ghetto, isaidie washiriki wa ghetto. Sasa kwa saa hii hakuna washiriki wa ghetto wako na watoto shuleni. Shule imerudi imekuwa ya watoto wa dosi. Wenye tuko kwa ghetto hatutaki kuonekana. Ukienda hata shuleni kuomba ruhusa unaambiwa, mami, kama huna pesa rudi na mtoto wako nyumbani.
Huo mjengo ambao uko hapo ndani ni mjengo duni. Si kwamba hili kanisa halina washiriki, lina washiriki wengi sana. Pesa tunachanga kila weekend.
Every Saturday tunafanya mchango ya kujenga kanisa. Ikifika wakati wa kujenga kanisa, tunaambiwa pesa zimetumika, zimeisha. Ukiangalia ile kazi ambayo imefanywa inakuwa ni chuma mbili ama chuma tatu zimenunuliwa zimewekwa hapo. Tunapofanya hesabu kikwetu, tunaifanya hesabu, tunaona matumizi ya pesa si sawa kwa hii kanisa. Kuna pesa ambazo zinafujwa katika kanisani.
Kilipu inayofuatia ni mzozo katika Central Rift Valley Conference.
We are the owners of the conference.
Yes.
Members of the church are the owners of the... Don't close a church of God that people are coming. In a few days, iko wengine mitandao tumeona mambo ya kwamba watu wamelala na watu. Vitu imekuwa hivi. Pesa imeibiwa. How do you pesa ibiwe 4 million?
Sadaka na sadaka tutaweka, ndio mtakimbia sana.
Hii ni pesa yetu tumejenga naye.
Tutafunga.
Tutakuja na tutafunga.
Bwana Odhiambo.
Hiyo tutafunga, mpende msipende.
That another money embezzlement. Wengine wametoroka na pesa from other unions, wamekuja hapa, have been given job. So what we want, we demand ni ya kwamba all these issues must come to an end, ikuwe addressed maturely, dialogue ipatikane, alafu diverting attention. Kama issue ya pesa imepotea, tumeleta hiyo issue hapa iwe kuwa addressed, na hiyo kitu imekuwa diverted. Ni threatening people ya kwamba you must resign on condition, na hiyo vitu hatutataka. Divide and rule haihitajiki katika kanisa letu la Kiadventista.
Yes.
So hiyo issue zote ambazo tumesiweka address, tutaweza kusummon the union iweze kuangalia hiyo mambo yote pamoja na president wa.
Kwenye huo mzozo, ningependa usikie jinsi ambavyo wanagombana ya kwamba viongozi wa conference wanaonekana kwenye mitaa wakinywa pombe na wakisunguka sunguka na wanawake kwa namna ya uzinzi. Sikia vile wanavyosema wenyewe.
Kwa mtandao inasema ya kwamba the president ambaye amekuwa kwa ofisi, ambaye amechaguliwa, ameonekana somewhere akikunywa pombe, walking away around with women. What is that?
Yeah.
Another money embezzlement.
Yes.
Wengine wametoroka na pesa from other unions, wamekuja hapa, have been given job.
Yeah.
So what we want, we demand ni ya kwamba all these issues must come to an end, ikuwe addressed maturely, dialogue ipatikane.
Hilo ndilo lile ambalo neno lilisema la Roho na pia kwamba viongozi ambao ni ministers wamo hatiani kwa dhambi ya uzinzi na uasherati kwenye kanisa la Seventh Day Adventist. Umesikia wenyewe wakitaja na mengine mengi ambayo muda hauwezi kuniruhusu ni kuwekea katika mataifa mbalimbali visa na vikesi vya uzinzi na uasherati kwenye viongozi wa kanisa. Iliyokuwa ya kwanza kwenye hili eneo la hapa kwetu ilikuwa Nairobi Central. Hiyo ni ya miaka michache iliyopita. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Ona vile walivyoanzisha hiyo safari ambayo sasa imefika kila mahali, imekuwa sasa wa SDA wamejulikana kama watu wanaopigana makanisani. Na hili ndilo kanisa ambalo linaenda kuingia kwenye vita kuu ya alama ya mnyama. Neno la unabii lilisema kanisa ambalo linaenda kukabiliwa na the image of the beast litaonekana kama kanisa ambalo linaelekea kuanguka, lakini halianguki. Linabaki, wenye dhambi watolewe ndani. Kwa hivyo kulingana na neno la unabii, ni watu waitwe watoke kwenye kanisa la SDA kwa sababu linaelekea kuwa kama Babel, ama ni kanisa lisimame, wenye dhambi watolewe. Neno limesema wanaotolewa ndani ya kanisa sio watu na washiriki kuitwa ya kwamba come out of her my people.
Sio watu kuitwa watoke SDA. Hapana, ni wenye dhambi ndio watatolewa. Nakumbuka ya kwamba Sunday ilo itakapopita ndio itakamilisha kupepeta kanisa, watu watoke ndani ya kanisa waende kwenye ibada ya Jumapili. Watakaobaki wachache ndio Mungu atawatumia kwenye kilio kikuu. Kwa hivyo mafundisho yanayoita watu eti tokeni GC, SDA, sijui wapi SDA, sio mafundisho ya mbingu. Neno linasema kanisa lisimame, wenye dhambi wafanye nini? Watoke. So ukiitwa utoke SDA, jua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, toka haraka. Kanisa lipaki safi, ndipo Mungu alitumie. Kanisa la Mungu haliwezi kuanguka. Neno limesema litaonekana kana kwamba linaenda kuanguka kwa sababu ya hivyo vitendo ambavyo nimekuonyesha, lakini bado litabaki limesimama. Mungu ana watu wake ndani ambao atawatumia. Na naamini ya kwamba we ni mmoja wao. Unapoona mambo kama haya, unamshikilia Yesu, unaungama dhambi zako. Unaona, ujichunguze kabisa uone, je, kuna dhambi yoyote kati ya hizi dhambi ambazo umeshikilia? Kama iko, umwambie Yesu ya kwamba akutakase, akuondole hiyo dhambi. Kile ambacho Yohana anasema, tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu mwana kondoo Yesu yuko tayari kuchukua dhambi zako zote na kukuacha bila dhambi. Tusishiriki kwenye dhambi za ulimwengu hizi ambazo zimefanya makanisa yameanguka na kuasi. Tuungame zote kwa Yesu, sitangulie kwenye hukumu mbinguni, iandikwe ya kwamba hii dhambi ilitupiwa na kusamehewa. Bwana asifiwe kwa hilo. Matendo mengine ama vitendo vingine visivyo vitakatifu ambavyo vinafanyika kwenye kanisa la Wasabato ni ndoa ya jinsia moja. Wanaume kwa wanaume wameoana ndani ya kanisa la SDA. Mpaka mapasta wengi wamefutwa kazi na wengine wamejiachisha kazi kwa sababu ya kushiriki kwenye same sex marriage, ndoa ya jinsia moja. Vitendo vya aibu kabisa. Mpaka hata wanasukuma kanisa kwamba liweze kukubalia washiriki waweze kuingia kwenye ushirika watu ambao ni wa ndoa ya jinsia moja. Wana huo msukumo. Mengine ambayo kwa haraka ni kuonyeshe ni kwamba vitendo vingine ni vitendo vya kanisa la Seventh Day Adventist kuita waimbaji ambao ni wa makanisa ambayo sio ya Wasabato. Madhehebu mengine ambayo sio ya Seventh Day Adventist yanaalikwa kuimba kwenye kanisa. Ona mfano kama huyu nilikuonyesha, unajua, lakini nakuonyesha tu ya kwamba ona kama huyu ni mmoja wa wale ambao wanaitwa waimbe kwenye kanisa la Seventh Day Adventist na wanalipwa, ndipo wanakuja kuimba hayo machafu yao kanisani. Kilipu nyingine ambayo nakuonyesha ni ya pastors wa SDA. Wanaitwa kuhubiri kwenye makanisa ambayo sio ya SDA. Wanaenda huko wakiwa wamevalia mavazi kama mapadri na kama makanisa hayo madhehebu mengine. Hao nao kuonyesha sasa ni pastors wa SDA. Wa kwanza ndiye huyo. Ona vile ambavyo amevalia. Huyo ni pastor wa SDA. Huyo si father, ni pastor wa SDA. Na huyu mwingine naye ni pastor wa SDA.
I believe it was a band of angels who came to escort him back home to his father. The men on the road to Emmaus, they were angry, they were grieved, they were upset. But these angels, they weren't angry, they weren't grieved, because they were taking the Son of God.
Na huyu mwingine naye ni pastor wa SDA. Anaitwa Pastor Barry Black. Kitendo kingine ambacho nakuonyesha kinachoonyesha kanisa ni kama linaelekea kuanguka ni huyu pastor wa SDA ambaye ananena kwa lugha kama sawarokole. Msikie vile anavyonena kabisa. Pastor Barry Black, huyu ni wa Seventh Day Adventist kabisa, sio muasi, yuko kwenye kanisa la Seventh Day Adventist pastor.
Not a perfunctory prayer. I want to have a special prayer of anointing. I want you to meet me up front. I want you to step out where you are, come down and meet me here up front. I want to have a special prayer of dedication and reconsecration. Come quickly, come quickly. You know you ought to be down here. Come quickly. You're in one of those groups. Come quickly. Hallelujah. Hallelujah. Let's give God a hand praise as they come. Hallelujah.
And it looked bad for the big
I knew they had already won. My sisters and brothers, I've stopped by your camp meeting to let you know that though the winds and the storms of life may come upon you, the victory has already been won. The devil knows it, and you ought to know it also. Jesus is worthy because he is conqueror.
Some of y'all, I'm going to give y'all an opportunity because when the worship was going on, you looked like you didn't know what to do.
Kilipu nyingine na kuonyesha ni huyu pastor ambaye utashangaa kwamba ni pastor wa Seventh Day Adventist.
You looked like you were still stuck in pandemic mode.
Ona vile ambavyo amevalia, ni kama amevaa magunia.
But we done came out of the pandemic.
Muone tu, huyu ni pastor kabisa wa Seventh Day Adventist.
Let the church of God say amen. And we got to get back to worshiping like we're supposed to.
Ona mavalio yake, mavazi yake ambayo amevaa, na hapo ni kwenye pulpit, kwenye mahubiri, na umsikie vile anavyohubiri, unadhani ni hawa wa charismatic preachers, unadhani ni hawa warokole.
Can I get a few of y'all to worship like you're supposed to? Can you look at your neighbor and say, neighbor? Say, neighbor, I need you to worship like you're supposed to.
Huyu ni pastor wa Seventh Day Adventist.
I will bless the Lord at all times, and his praise shall continue.
Na kuwekea tu msikie anahubiri kwa Kiingereza, wewe msikize tu.
Can I get about 5 or 10 of y'all now to begin to clap your hands and open up your mouth and say, I'm taking back everything the devil stole from me. My joy, my peace, my happiness, my family, my finances, my future, my faith, my ministry, my worship. I'm taking it all. Somebody say, yeah. Take back everything the devil stole from me. I'm not going to ask him nicely. I'm going to kick the door down. Give me back everything the devil stole from me. If you believe it, clap your hands and give God the praise. If you love him, say, yeah. Yeah. What's wrong with this guy, Greg Nelson? Why is he acting a fool in the people's church?
God like Jehovah. There's no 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 God like Jehovah.
Of your servant Moses, righteousness being restored. And because there is a conference official in the house, amen, I'm going to be on my best behavior. I don't want a word to get back to Northeastern that I acted a fool down here in the South.
Mambo mengine tunayoyaona kanisani ni wanasiasa ndani ya kanisa na kanisa kujihusisha kwenye siasa. Tumeona mambo kama ya kuwa ordain wanawake, kuwawekea wanawake mikono. Makanisa kama ya North America Division yameasi, yanawa ordain wanawake, yanawawekea mikono wanawake, na hilo kanisa la Seventh Day Adventist halijakubali. Lakini ni vitendo vinavyoonyesha ya kwamba hakika tumeingia kwenye ule wakati wa mwisho. Matendo mengine ni Wasabato na watu wa Babeli na watu wa dunia, mlo wao ni sawa. Wasabato wanakula vitu ambavyo dunia inakula. Hakuna tofauti kati ya vyakula msabato wanavyokula, vile ambavyo tunakatazwa kwenye Biblia na kwenye neno la roho ya unabii. Vile vyakula vyote wasabato wanakula, hakuna tofauti. Hilo ndilo kanisa ambalo linaingia kwenye vita kuu ya alama ya mnyama, lakini halianguki, linasimama, lingojee wenye dhambi watoke, ndipo kanisa liwe safi, wale wachache ambao Mungu anao watie muhuri wake, awatumie kwa kazi yake. Watakapotoka kanisani hawa, majengo haya ambayo tunayaona ya Seventh Day Adventist, hapo sio sehemu ambapo watakatifu watatumia. Hayo majengo yetu yatatumika na wale ambao watabaki wakiabudu Jumapili. Wasabato ambao wataasi na waache imani ya Wasabato waingie kwenye ibada ya Jumapili, watatumia haya majengo yetu. Kanisa safi la Mungu litakuwa porini na vijijini, nyumba kwa nyumba, kuwaita watu watoke wasiabudu mnyama. Hatimaye litaingia mpaka jangwani kujificha kwenye misitu. Hapo ndipo kanisa safi litakuwa. Halitakuwa likifanyiwa ndani ya majengo kwa sababu halitaruhusiwa. Watakaoruhusiwa kutumia haya majengo yetu ni Wasabato wale watakaoasi imani na kuanza kuabudu Jumapili. Naona muda umeenda sana, nikikuonyesha mambo yote ambayo ninayo hapa sasa hivi utachoka na hii clip ama hii video. Kwa hivyo ninaiachia hapa, ndipo nitayarishe tena mahubiri mengine, nitakuletea mambo mengine zaidi ya ajabu, nikuonyeshe na nikuhakikishie ya kwamba hakika vita kuu ya alama ya mnyama ndio hii tunaangaliana nayo hivi. Wote ambao wanahusika kwa utekelezaji wa vita kuu ya alama ya mnyama, wote wamejitayarisha, wamesimama kwenye mstari wa vita. Tunachokingojea tu ni hiyo vita itangazwe. Lengo langu la kukuletea haya mahubiri ni kwamba macho yako yafunguke, utambue ya kwamba hakika tumefika kipindi cha mwisho kabisa. Tunaingia kwenye vita kuu. Je, una imani ambayo itasimama kwenye haya majaribu mazito ambayo yako mbele yetu? Je, umeshikilia imani ya Yesu kiasi kwamba hata kifo hakiwezi kukutenganisha naye? Hilo ndio lengo langu la kuleta haya mahubiri kwako. Ila nakushukuru sana kwa sababu unachukua muda wako kuweza kuangalia haya mahubiri. Wasambazie wenzako na uwape taarifa. Vile nilivyotangulia kukuambia ni kwamba channel kama hii hazitabaki kwa muda mrefu. Kuna sheria zitawekwa na vizuizi fulani ambavyo vitafanya hizi channel ziweze kufungwa. Lakini furaha yangu ni kwamba wakifunga hata leo, yale ambayo nilikuwa nikujulishe nishakujulisha. Umejua kinachokuja na hata unajua kitakuja lini. Lililo kubwa sana ni kwamba ujitayarishe. Yatakapofika tuwe kwamba tumesimama pamoja kwenye imani ya Yesu. Hilo tu ndilo litakalotusimamisha. Na furaha yangu ni kwamba tutakutana kwenye miguu ya Yesu, tuketi pale akitusimulia vile ambavyo alituendesha kwenye hii safari ya hapa duniani. Bwana akubariki.